Yes, hope you are good mahali uko. This is MC wa Maji, karibuni sana. Now, the last day I made this script ya Echoes of the War and nikaipitia and I think now sasa imesambazwa almost everywhere because after the government decided that the play will not be performed live, I think now they decided to distribute kila mahali watu wapitie waone what was inside the contest. Na mimi sikuona ubaya wa hii kitu. Sikuona ubaya wa hii kitu because at the moment what I said from yesterday video is that all those set books, hizo fasihi zote tumekuwa tukifanya, Kigogo, Damu Nyeusi, Kifo Kisimani and all those. In fact, Kifo Kisimani iko na the part of yesterday what happened. Yeah? Mahali wa script ilifanyiwa ikaambiwa watu wasifanye mahali because haisifu mtemi. Unaona, haisifu yule mtemi. Na ikasemekana even the media should be locked out. In fact, the video itself ama whatever happened yesterday inalingana exactly na one part of the Kigogo, you know, because the government people saying that ati wanafunzi wasifuzwe politics and history iko hapo inaongeleaga politics, akina Kabaka Mutesa 1, Kabaka Mutesa 2, hizo ni politics. Akina Raila Oginga Odinga, Jomo Kenyatta, Paulo whatever, Ngei, all those who are politicians. Yeah? So, and even fasihi yenyewe imekuja kuchukua politicians na inawaweka ndani ya script. And that has been, hiyo ndio imekuwa hivyo. Hizo script zote mkiweka, mkizisoma, hakuna script haina mambo na political issue. Hakuna hata moja. These are something, ni mtu tu amesikia wivu. If you go through that script zote ama hizo set book zote za Kiingereza, za Kiswahili, fasihi zote, simulizi, Betrayal in the City, Kidagaa Kimemuozea, ile tu yenye haina sana sana politics ni ya Margaret Agora ambayo inaitwa The River and the Source. Haina mambo mingi ya politics, but the other ziko na politics on how they are. Mstahiki Meya, Kidagaa Kimemuozea, kuna huyu jamaa alikuwa anaitwa Mtemi Nasaba Bora. You know, all those things, they have the script inside. Now, I'm not here to discuss that. Niko hapa kuelezea on something about the script number one, the script part one, and then I make it just a two video because it's very long to explain. Na nikaona let me go through it and then explain here to nione at least mtu ameielewa maybe, na kuna mtu labda alisoma na akaielewa zaidi kuniliko, but let's have this one. Now, this one is a play. If the way niliona, this is not, si huwezi categorize kwa narrative. This is a play. Play ni ile, ni mchezo wa kuigiza. It's like a drama, ni mchezo wa kuigiza, but una lengo fulani, unaelekea lengo fulani ama unalenga kitu fulani. Na of course, the play itself ilikuwa inaongelea kuhusu the government, inaongelea sasa now the real government now, whatever it's happening. And of course even the previous narratives ama hizo script zingine ama hizo fasihi zingine zilikuwa zinaongelea huo msimu, and we used to see them like a drama. Tulikuwa tunaona akina Mstahiki Meya, akina Mtemi Nasaba Bora na mitemi wengine kwa script ni kama ni drama, ni kama vitu hazi exist. It's right now, whatever we can see ama whatever we read, it's now happening in the reality. And that, I think, ndio sasa inauma the government. Now, the script ya kwanza iko na so many player. If you read like Caucasian Chalk Circle, iko na so many, wanaitwaje? Iko na so many players, ama iko na watu, iko na nini, wa actors wengi, iko na actors wengi. Pia hii iko na actors wengi. Na actor wa kwanza ni mama, kuna Mustafa, kuna Anifa, kuna Imam, kuna polisi and all those. Now, na part one ni mahali mama anatokezewa na polisi. Na mama akitokezewa na polisi, polisi wanakuja, kuna polisi 1 na polisi 2. Polisi 1 anakuja kushika kijana huyu mama anaitwa Mustafa. Anakuja kushika Mustafa. Mustafa huu ni jamaa ameiva sana na mambo ya online platform na nini. Na Mustafa, kuna kitu alikuwa amefanya online na kuna mtu alikuwa amemtuma akuje amshike. Unaona?
So I think ni one of the hawa watu mayors wenye wako huko juu. Na wakati alikuja kushikwa na police 1 na police 2, mama akakuwa shocked sana. Now the mother of Mustafa akakuwa very shocked, akauliza kwa nini kijana yangu ameshikwa, kijana yangu hana makosa. Polisi wanamwambia huyu ako na makosa sana, eh? Kwa sababu alikuwa ameivia sana sana mambo na hizi online platform like cyberbullying na hizi vitu za kutengeneza vitu za AI, vitu kama hizo. But Mustafa ni very sharp guy, he's a very sharp guy. Na of course polisi wanakuja na wanasema pia alipatikana kwa demonstrations. Remember, because hii script inakuja kuongelea mambo na the real life, anasemekana pia alikuwa kwa demonstration na anasema yeye pia ni daktari, yeye anadili mambo na mambo yenye tu anashughulika nayo inadili na mambo na researches na vitu mingi zenye zinahusikana na kusaidia community. But of course yeye alipatikana kwa demonstrations. Na baba ya Mustafa pia ameweza kupata injury ya bullet wakati during demonstration, unaona. Na of course babake akapelekwa hospitali. So na during your demonstration sasa ndio tena Mustafa anakujiwa hapa kukamatwa. Then Mustafa, before we proceed, ako na girlfriend anaitwa Anifa. Ako na girlfriend anaitwa Anifa. Now before we go to that point, so wakati polisi wanakuja kumshika na wanakuwa very harsh na yeye, wanaongea na wao na wanasikizana, wanakubalika like ile tu wanaweza negotiate na polisi waseme hawatamshika tena. But of course the police one alikuwa ame aim lazima apelekwe kwa jamaa anaitwa Sultana. Yeah? Sultana ni mkuu, yeye ndiye major, yeah? Yeye ndiye mayor wa hiyo kijiji. So na wakati walisikizana, Mustafa akasemekana ataachiliwa of course. Na wakati alikuwa anaachiliwa, because this is a play, there is a continuation ya nao. Wakati wanamaliza hivyo, Anifa the girlfriend ya Mustafa anakuja katikati. Akikuja katikati Mustafa anamuona, anamuita Anifa. Na wakati anamuita Anifa, then the girlfriend anakuwa very hungry, ama anaitwa hungry, angry, angry, anakasirika kwa sababu anamwambia saa hizi unaniita Anifa, yeah? Na before ulikuwa unaniita sweetheart nini nini, of course kuna hiyo like for example your girlfriend ukimuita by her name na mlikuwa umezoea kumuita sweetheart, and of course of that thing anaweza mbona unaniita mpaka saa hizi unaniitaka na jina yangu, si unaona vitu kama hizo. And then kumbe Mustafa alifanya ile kitu kwa Anifa, amempachika mimba, na hiyo mimba mamake Anifa ndio anaita bomb. Ulisikia jana ikiambiwa bomb blast, eh? Bomb, sijui bomb blast of something. Anifa ashapachikwa mimba na Mustafa, na Anifa akiwa amepachikwa mimba na Mustafa and kunakuwa na ile collision, yeah? Na wakiwa tu pale wakiongea, mama Anifa anakuja anauliza kijana, hebu jaribu kuelezea what is happening ama nini inaendelea kati yako na Anifa, yeah? Anifa anaulizwa Mustafa ni nani, naye Anifa of course ni very rude girl of course. She's very rude girl. Anasema huyu ndiye terrorist, ndiye mwenye hii mimba unaona hapa, yeah? So Mustafa of course kama mwanaume anajaribu kusema naweza jitetea kidogo mam, unajua this is mother in law, that is Mama Anifa, naweza jaribu kujitetea kidogo because hii kitu siwezi taka ifikie mamangu. Mamangu ni mtu wa pressure, ni one of the community servants, so siwezi taka afikiwe na hii kitu, na of course yeye ana hold mambo mingi, pressure inaweza mshika. So mama Anifa anamwambia usiniambie mambo na pressure, unajua do you know the worth ama the worth of kuraise msichana alafu unampachika mimba, eh? What kind of, unaona vitu kama hizi. So wanakuwa na ile collision, Mustafa anajaribu kudefend hii story isifikie mamake, but of course at the end of the day inamfikia. Lakini wakiwa kwa hiyo shughuli, baba Anifa That is Baba Anifa, that is father in law wa sasa bado hajaolewa, lakini Baba Anifa that is anakuja. And guess who is Baba Anifa? Police one. Police one, ule mwenye alikuwa ametumwa anakuja na wakauta pale, anauliza, "What is happening here?" And of course kitu inatokelezea, anaambiwa, "Guess what?" Anifa anaambiwa elezea, anasema huyu ndiye mwenye mimba, na baba nani anasema, "What the hell is this?" Oh, that is Baba Anifa. Anakasirika sana kwa sababu huyu kijana bado ndiye amepatikana na ile scandal na alikuwa wamshike. Sasa amepatikana na scandal ya kupachika mimba mtoto wake, that is msichana wake. Hapo hapo anaita chopa mbio mbio, kijana anapelekwa kwa Sultana, anapelekwa kwa Sultana ndio sijui waende wa kesi na vitu mingi kama hizo. But of course hapa katikati kumekuwa na so many issues kwa sababu pale kwanza unakumbuka Baba Mustafa alikuwa mgonjwa, so alikuwa aende atembelee babake hospitali, waende wapatane na yeye ndo at least amuone, kwa sababu babake alipigwa risasi wakati wa demonstration, unaona. So na pia Mustafa pia amepatikana mambo ya kutengeneza video za AI ambazo zina emphasize, zinaleta vurugu. For example, the way ulikuwa unaona Kasongo akiwekwa kwa jeneza, vitu kama hizo. Then ule kijana mwenye alikuwa anatengeneza mambo ya AI na nini sasa ndiye kama Mustafa sasa. Na sasa juu hiyo mambo yote inasemekana sasa Police One lazima amshike kwa sababu kijana sasa anaonekana ni mkaidi sana, anaweza kuwa a very terrorist. And of course sasa wanaenda anapelekwa kwa nani anaitwa the Sultana, yeah, the Sultana. Now from here is where now we shall proceed from the part 2. But after wamepatana Sultana, of course things zinaenda tena opposite. Anakuwa appreciated of the work yenye amekuwa akifanya because Sultana ashajua kwamba Mustafa ni very intelligent guy, very sharp guy, na of course ni jamaa anaweza saidia community even though pia amepatikana na scandal 1 2 3. Na hapa utakuta bado utakuta mtu anaitwa, sorry, mtu anaitwa Anifa tena wanakuja wanarudiana because kuna vile nani anakuwa qualified among the best, yeah, among the best students kwa hiyo area yani kulikuwa na hizo competitions walikuwa wanajaribu kutengeneza, and then Mustafa anakuwa qualified kwa part 2 ambayo nitakuja kuelezea hapo mbele, part 2. Now before we go to part 2, Mustafa wanakuja kuelewana na girlfriend yake, na inasemekana pia hii mimba it's very unique mimba. Hii ni mimba very unique nani amebeba, na kuna vile Mustafa amekuja kuielezea to the part 2. Wherever naelekea hapo part 2 nimalizia, alafu nikuje niwaelezee how it is going on. By the way, though it's a very very big script, inahitajika kukaa chini kidogo kuelezea kidogo, kuielewa kabisa, and then I bring it, but part 2 inaanguka very soon. Hapa ndio tuweze kuona sasa hii mambo na government vile inaenda na inakuwa inaleta a chaos, and that's where now the script sasa imebeba uzito mwingi sana, kwa sababu hapo ndo saa ndio serikali inafinywa vizuri sana. Let's wait in the part 2 and see you in the next video.